Kama ulivyosema hapo kwamba Haydn alikuwa ni mwanafunzi wa Beethoven, si ndio?
Ndio.
Na wewe katika utunzi umetuambia pia kwamba Mwalimu John Mgandu ndio alikusaidia vitu vingi sana na kukuelekeza katika masuala ya utunzi.
Ndio.
Je, na wewe ilitokea kama ilivyotokea kwa Haydn kwamba akiandika nyimbo zake inakuwa kama vile zinafanana na Beethoven? Je, wewe za kwako zilikuwa zinafanana kidogo na Mgandu?
Nyimbo zangu zina stari ya Mgandu
Mm.
na hasa kwenye accompaniment. Ni hapo tu, lakini sio kwenye melodia. Accompaniment zangu zote ziko katika system ya Mgandu, na utakuta kwa kweli accompaniment nilizojaribu kuangalia ni anatumia kodi vipi na mahali gani. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hilo. Nimejifunza zaidi kwenye utunzi huo kwa kuangalia zile kodi anazitumia vipi, za kawaida tu, lakini approach yake anaitumia vipi.
Mm.
Kuna kodi nyingine, kwa mfano Wewe Bwana Usiniache, nimeanza na kodi moja ya Beethoven ambayo aliko kwenye symphony number 5, ambayo sio rahisi kufahamu kwamba huyu bwana ameiga wapi.
Mm. Mm.
Ni kodi moja kwenye ametumia Beethoven kwamba ni kodi unayoanza nayo mwanzo.
Eh. Mm.
Wewe Bwana usiniache. Ta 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 ra. Sasa hapo ka kodi yako kana kako mwanzo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nijaribu kuimba Beethoven, wewe nijaribu kumwiga. Na nimwiga mara chache, mara nyingi nyingi tu Beethoven. Na Mgandu, yeye Mgandu nijaribu kuangalia ni approach yake ya harmony yake inakwendaje. Kwa hiyo accompaniment zangu zote ziko katika mfumo wa accompaniment za Mgandu. Na ndio maana wanasema kwamba huyu bwana Mgandu wa pili. Labda ndio maana baadhi ya nyimbo zangu zinawapa shida kuziimba kwa sababu hiyo. Kuna vikodi fulani naviweka ya kufahamu mwenyewe tu.
Mm.
Ya kufahamu mwenyewe tu. Kwa mfano kuna kodi moja naipenda sana, Supertonic Chromatic Chord of the Seven.
Mm.
Imetumika sana kwenye misa namba kwa misa zangu zote.
Mm.
Hiyo chromatic chord of the seventh iko kwenye Bwana Utuhurumie, kwenye Utukufu, kwenye Mtakatifu. Karibuni misa zangu zote mbili. Hiyo nani kodi Supertonic chord of the seventh. Supertonic chord of the seventh. Nimetumia mara nyingi sana. Ni kodi mojawapo ambayo ina rangi moja nzuri sana kwenye kusikiliza. Ilikuwa inanivutia, na ni kodi ambayo pia sio Mgandu tu aliyenivutia kuweka kuchagua accompaniment ambazo kodi ambazo zinavutiwa. Pia ni mwalimu wangu mmoja aliyenifunza kinanda, marehemu Padre James Nsabi.
Mm.
Kulikuwa na nyimbo zake alizokuwa akitunga zilinifurahisha sana, bado niko mwanafunzi.
Kuna wimbo mmoja ambao wewe unao lakini pia John Mgandu anao, ni unafanana, maneno ni yale yale, na sijui mlitunga mkiwa pamoja au nini. Unaweza kutupa kidogo historia ya hizo nyimbo?
Historia, huo wimbo ni Kwako Bwana Zinatoka Sifa Zangu. Ni wimbo huu ni kwamba nimeutunga mwaka 97. Nikampelekea Usaishi. Tulikuwa Mabibo,
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, tumekaa kwenye sehemu moja tunakunywa bia.
Mm.
Tunaangalia, amepitia nyimbo zangu zote karibuni zilizomo humu kwenye kitabu hiki cha Umsifu Bwana. Nimeandika pale mwanzoni kwa kitabu watakaopata kitabu hiki kwamba mtunzi anamshukuru sana mzikandi Dr. John Mgandu kwa kazi ngumu iliyompotezea usingizi wake kurekebisha baadhi ya nyimbo hizi, kitabu hiki.
Ndio.
Kwa hiyo huo ni wimbo mmoja wapo. Mimi huo wimbo ni utunga kwako Bwana zinatoka sifa, lakini na yeye baadaye mwaka 2000 tarehe 20 mwezi wa 5 akatunga zaburi ile ile, lakini akaandika melodia tofauti. Yeye aliandika katika ufunguo wa C major, mimi niliandika katika A major, lakini yeye aliweka kwako e Bwana zinatoka sifa zangu kwako, nikakuta aliweka kitu kipya ambacho kwa kweli ulipiku wimbo wangu. Ni wimbo ambao nilijifunza kutoka kwa Mgandu kwamba usitunge wimbo kumwiga John Mgandu, utajikuta kwamba unapoteza kazi. Atakapotunga wa kwake Atakupiku kiasi ambacho wimbo wako utaonekana ni takataka. Kwa hiyo niliogopa sana kutunga nyimbo. Ndio maana hata kitabu hiki nimetunga nyimbo zangu, niangalia ni wimbo upi hajatunga Mgandu. Nimeangalia sana kwenye kitabu hiki. Nimejaribu kufuata hilo, nizingatie hilo kwamba ukitunga wimbo unaofanana Mgandu, kwa kweli huoni ndani. Kwa kweli ni mtunzi ambaye anajaribu, ana kipaji cha hali ya juu sana kulinganisha na watunzi wenzake. Ni wimbo huo tu mmoja ambao niliona kwamba kwa kweli hapa ipo kazi. Nifikiri kwamba mimi ndio nimemwiga, kumbe wapi? Yeye alikuja alinipiku. Sasa kwamba wewe bwana umetunga wimbo mzuri, lakini ulimfurahisha wimbo wangu, kausaisha vizuri tu. Lakini baadaye na akatunga wake baada ya miaka karibu kama 7 au mitatu hivi. Kwa hiyo alitunga 2000, mimi nikatunga 97. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu na akatunga wake. Zaburi ile ile. Zaburi 22 sura ya 25 hadi 26, 27 hadi 29. Na mimi hivyo hivyo sura ya 22 aya ya 25 hadi 29. Hivyo hivyo. Maneno yale yale lakini muziki tofauti kabisa. Lakini sielewi kwa maana gani. Sikumuuliza. Alinipiku.